Amejibu maombi, amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo, jamani Yesu amefanya. Amejibu maombi, amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo, jamani Yesu amefanya.
Oh, amejibu maombi.
Amejibu maombi,
Huyu Yesu
amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo, jamani Yesu amefanya.
amejibu haja ya moyo. Bwana amejibu maombi.
Amejibu maombi,
Amenitendea Bwana.
amejibu kwa wakati
Amejibu haja ya moyo.
Amejibu haja ya moyo.
Tumchezee Bwana. Nataka nikuonyeshe namna ambavyo vijana wanaomtumikia Bwana, ambao hawasiti kucheza kwa Bwana, ambao wanajua ni nani ambaye wanatumika naye.
Tio.
Haleluya!
Ay, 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 ay.
Haleluya! No, no. Aha. Twende namna hii, twende. 1, 2, 3. Aha. Twende wote, twende. Twende, twende, twende. Aha, niwaone. Aha, twende. Twende wote. Twende wote. Aha. Twende. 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 Twende, twende. Twende, twende. Twende, twende. Mpaka chini. Mpaka chini. Mpaka chini. Mpaka chini. Twende, twende. Twende, twende. Twende, twende. Aha. Twende. Ay, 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 twende. Sijasikia vigelegele kwa wamama. Twende. Aha.
Real Jesus higher. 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 Real Jesus higher. Real Jesus higher. Real Jesus higher. Real Jesus higher. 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 Ay, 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 ay. Wapi vigelegele? Pigia Yesu tena shangwe, haleluya. Yes.
Jiweke tayari tumwabudu Bwana. Peke yake anastahili kuabudiwa na kupewa heshima na utukufu. Tunakuabudu, tunakuabudu. Yeah. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, tunakuabudu. Yeah. Wewe ni Mungu, yeah. Wewe ni Mungu, tunakuabudu. Mwambie Bwana, tunakuabudu. Peke yake tunakuabudu Bwana. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu Bwana,
Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu,
tunakuabudu. Mbinguni na duniani peke yake ni Mungu. Mwambie wewe ni Mungu,
wewe ni Mungu,
Mfalme wa wafalme,
wewe
Bwana wa mabwana, hakuna kama yeye.
Mwambie tena Bwana, tunakuabudu,
Tunakuabudu,
tunakuabudu. Peke yako wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu,
wewe ni Mungu,
tunakuabudu.
Tunakuabudu.
Peke yako wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu,
wewe ni Mungu,
wewe ni Mungu,
tunakuabudu. Bwana, tunakuabudu
tunakuabudu.
Peke yako Bwana, tunakuabudu.
Tunakuabudu.
Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu,
wewe ni Mungu,
wewe ni Mungu,
tunakuabudu.
Tunakuabudu.
Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu,
wewe ni Mungu,
wewe ni Mungu, Tunakuabudu.
tunakuabudu. Bwana, wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu,
wewe ni Mungu,
wewe ni Mungu, tunakuabudu.
tunakuabudu peke yako. Wewe,
Wewe ni Mungu,
wewe ni Mungu,
wewe ni Mungu,
tunakuabudu.
Tunakuabudu.
Mwambie Bwana peke yake ni Mungu. Tunakuabudu, tunakuabudu. Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu,
wewe ni Mungu,
wewe ni Mungu,
tunakuabudu.
Tunakuabudu.
Bwana, wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu,
wewe ni Mungu,
wewe ni Mungu,
tunakuabudu.
Tunakuabudu.
Bwana, wewe ni Mungu,
Wewe ni
Bwana Yesu, kwa sababu ya wema wako na fadhili zako, nguvu zako na uwepo wako ulioko katikati yetu, ni udhihirisho ya kwamba unatupenda upeo. Asante kwa sababu wewe ni Mungu juu ya miungu yote. Tunakuabudu e Bwana, tunanyenyekea na kukutukuza kwa sababu hatuna Mungu mwingine juu mbinguni wala hapa chini duniani wala chini kuzimu. Jina lako ni kuu katika uweza. Damu yako e Bwana ni kuu katika kulipa fidia ya namna yoyote. Roho wako Mtakatifu mwema aliye katikati yetu ni zawadi kubwa na ya ajabu. We worship you Jesus. Tunakuabudu e Bwana, tunakutukuza e Bwana. Mioyo yetu tumemimina kwako Jumatatu hii ya leo, semina hii ya Kurasini. Peke yako unaweza kutuhudumia na kugusa mioyo yetu. Peke yako unaweza kuzungumza kwa lugha nyepesi ambayo tunaweza kuelewa. Mungu, tuko tayari kusikia. Miili yetu ni dhabihu iliyo takatifu kwako, useme nasi. Masikio yetu ya ndani yafunguke, macho yetu ya ndani yaone. Miili yetu, e Bwana, tunaiachilia kwako, itumie kama chombo kitakatifu na dhabihu ya kusema na sisi. Kusudio ambalo Mungu umelifanya la kuleta badiliko ndani ya maisha yetu ya kiroho, Mungu lionekane katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante kwa sababu ya uweza wako wa kubadili na kufanya jambo jipya katikati yetu ambao Mungu tayari unatuhudumia. Wewe ni mtakatifu na hakuna Mungu mwingine kama wewe. Wewe ni Mungu mkuu na hatuna Mungu mwingine kama wewe. Asante kwa sababu ya muda huu mzuri. Tuko tayari Bwana useme nasi.
Tunakuabudu. Wewe ni Mungu,
Wewe
wewe ni Mungu,
tunakuabudu
tunakuabudu.
Bwana, wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu,
wewe ni Mungu,
wewe ni Mungu,
tunakuwa
tunakuabudu.
tunanyenyekea. Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu,
wewe
wewe ni Mungu,
tunanyenyekea,
tunanyenyekea,
Tunakushukuru. Wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu.
Thank you God.
Wewe ni Mungu.
Tunakushukuru
Tunakushukuru.
Bwana, tunakushukuru. Twasema asante Bwana, tunakushukuru.
Tunakushukuru.
Wewe, wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Tunakushukuru.
Shangilia Bwana Yesu kwa makofi. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi. Amen. Unaweza ukakaa. Asante watu wa kusifu na kuabudu. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shukuru sana Mungu tena kutupa siku ya leo, neema yake kubwa na ya ajabu. Ukija kwenye mafundisho haya na semina, njoo umejiandaa kumsifu na kumwabudu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwabudu kama kumwabudu, sio kama kutimiza wajibu, na huo ndio mmoja ya wito wetu. Moja ya wito tulionao ni kuhakikisha tunamsifu Mungu, tunamwabudu Mungu, tunajifunza neno na kuomba sana. Tuna mafiga manne, sio matatu. Sifu sana, kumwabudu Mungu katika roho na kweli, kujifunza neno na kuomba sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninakusisitiza na wewe ujikite kwenye hayo mambo manne kama unataka badiliko la ndani la maisha yako. Sababu hiyo tumejiwekea utaratibu sisi mchungaji timu, kila mmoja wetu lazima amalize kusoma Biblia yake mwanzo mpaka Ufunuo angalau mara moja kwa mwaka. Kila mmoja mwanatimu wote lazima tumalize. Tunataka kuwa na neno la kutosha ndani yetu, sio ombi, ni sheria, na tunakaguana. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tumalize. Kila mtu angalau kwa siku awe na risali moja la maombi. Hiyo ni sheria, kwa sababu tunataka kumsifu, tunataka kumwabudu Mungu, lakini tunataka kuwa na neno la Mungu ndani yetu la kutosha na kumuomba Mungu kwa muda wa kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimejiwekea utaratibu angalau mara mbili kwa mwaka kumaliza Biblia yangu. Na sasa nimemaliza Injili ya Yohana, naanza Matendo ya Mitume. Kwa hiyo naamini kabla ya mwezi wa 6 nitakuwa nimemaliza. Alafu nirudie mara ya pili, angalau mara mbili. Miaka naenda mara tatu Mungu akinijalia, lakini angalau mara mbili au mara mbili na kurudia Agano Jipya. Kwa hiyo na namuona Mungu kwa jinsi ya ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Kushauri pia, hakikisha unasoma Biblia yako. Hakuna sababu ya kukuzuia kusoma Biblia yako. Hakuna mtu ambaye yuko busy akasema siwezi kusoma Biblia. Nimejifunza jambo moja ya kwamba kitu unachokipenda haukosi muda nacho, hata iweje. Mtu unayempenda haukosi muda naye. Ukishaanza kuona mtu anakosa muda na wewe, ujue upendo umepungua. Hata kwenye maisha ya kawaida ya mahusiano, iwe ndoa iwe mahusiano, ukishaona muda mtu anasema hana muda na wewe, amebanwa, kumwambia mbona hujanipigia simu toka asubuhi, leo nilikuwa busy sana kazini, ni moja ya kiashiria ya kwamba kuna kitu kimepungua. Upendo kuna sehemu aidha umeanza kupelekwa au Basi tu umeondoka. Kama ana muda na wewe atapiga tu simu. Bwana Yesu asifiwe. Atakutafuta muda. Kwa hiyo hakuna sababu ambayo inaweza kusema huna muda wa kusoma Biblia, haipo. Kwa hiyo hakikisha unasoma Biblia yako. Na nilivyoanza kujifunza hilo, nilijikuta nasoma Biblia katikati ya ubize mwingi sana na naimaliza kwa mwaka. Ukisoma angalau sura 6 kwa siku, kila siku ukasoma sura 6 za Biblia, ikifika mwisho wa mwezi wa 9 utakuwa umemaliza Biblia yako. Kila siku sura 6. Kufika mwezi wa 9 unakuwa umemaliza Biblia yako. Kwa hiyo 6 tu, sio nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na vitabu jana tulisahau kuwatangazia ambavyo tumeandika, viko vitabu 4, lakini vitatu hasa ambavyo nataka kuvitangaza kwako. Kitabu cha kwanza ni cha maombi, kimeandikwa mwongozo wa maombi kuombea mwili, nafsi na roho, kuwa dhabihu iliyo hai, takatifu na kuwa watumishi wa Bwana. Zaburi ya 119 na inasema kwa maana vitu vyote ni watumishi wa Bwana. Na Biblia inasema wakati mwingine hatufanyi tuyatakayo, Paulo anatuambia, kwa sababu mwili unapingana na roho, hata hatuwezi kufanya lile tulitakalo. Kwa hiyo hiki ni kitabu Mungu alinipa mwongozo wa kuandika cha maombi ya kuombea maeneo mbalimbali ya mwili. Kama una vijana ambao ndio wanakuwa, ni kitabu kizuri kwao kuwasaidia ili kushinda mwili na kuuweza mwili. Kama una magonjwa au una shida au una watu wana magonjwa na shida, ni zawadi nzuri ya kuwapatia. Kinaombea maeneo kama 11 ya mwili: maombi ya uso, macho, sikio, mdomo, ulimi, mikono, tumbo, miguu na upatanishi wa viungo mbalimbali vya mwili na roho, na maombi ya kumpinga shetani. Kimetengenezwa kwa mfumo wa jedwali. Upande mmoja ni maombi, upande mwingine ni mistari ya kusimamia. Na uhakika ukikitumia ipasavyo au ukimpa kijana wako akakitumia ipasavyo, mwili hauwezi kumshinda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukapata nakala yako. Misingi 7 ya kufaulu mitihani ni kitabu pia ambacho tumekiandika mwaka huu. Na mitihani, neno ambalo limetumika, wengi wanafikiri ni ile ya shule. Ile neno mitihani limetafsiriwa kuwa changamoto, majaribu, njia panda, mitego na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama uko kwenye njia panda, una changamoto ambazo unapitia, unahitaji kushinda hizo changamoto. Zaburi ya 11 mstari wa 3, misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Kwa hiyo hiki kinazungumza misingi 7 ya kibiblia ya kukusaidia kushinda changamoto ambazo unapitia. Ni kitabu Mungu alinipa nikaandika nafikiri mwaka 2003 kama sikosei, au 2004, na nikakiandika kwa mfumo wa kukichapisha. Baadaye nikakutana na babangu Chambo hapa, naye akanimotivate kukichapisha, lakini sikupata ruhusa ya kuchapisha, ila mwaka huu Mungu ameruhusu nikichapishe. Kwa naamini kimekuja kwa wakati, zaidi ya miaka 20 kimekaa kama notes ambazo ninazo. Kwa hiyo ukiweza nunua, kama una watoto wako shule wanunulie, ni kizuri sana kwa watoto ambao wako shuleni pia wakajifunza ya mambo mapema, na ninaamini kitakuwa cha msaada kwako. Kitabu ambacho ningesema ningetamani kila mtu asikose, kama ningekuwa na uwezo ningekigawa bure, lakini unagundua watu wanaopewa vitu vya bure pia hawavithamini, kwa hiyo inabidi tukiuzwe. Ni kitabu hiki ambacho kinaitwa Mimi ni Tajiri. Utakumbuka mwaka jana kwenye matangazo yetu tulifundisha somo kule Kijichi linasema wewe ni tajiri kwa siku 12. Na nilivyoanza kuandika kitabu, Mungu akanisemesha kwamba badilisha sasa kitabu, usiandike wewe ni tajiri, watu wajitamkie ya kwamba mimi ni tajiri. Kwa kitabu kimeitwa Mimi ni Tajiri, na kina mambo mengi sana humu ndani ambayo yanalenga kubadilisha hali ya muumini ya kiuchumi. Kama unataka kuwa tajiri na neno lenyewe halikupi ukakasi, hiki ni kitabu cha kwako. Hakikisha unafanya uwekezaji mwaka huu wa kununua hiki kitabu. Kina kurasa karibu 300. Mungu ametupa neema kukitengeneza kwa karatasi isiyoumiza macho, lakini humu ndani kinaeleza ni mpango wa Mungu uwe tajiri. Ni mpango wa Mungu uwe tajiri. Humu ndani kinaeleza sababu 10 kwa nini unahitaji fedha. Kuna watu wanasema kama Suleiman, ile Mithali sura ya 30 ya kwamba mimi sihitaji kuwa tajiri Mungu nisije nikakukana, wala sihitaji kuwa maskini nikaja nikakutenda dhambi, nikaiba nikakutenda dhambi. Alafu anaomba anasema unipe iliyo saizi yangu, nipe chakula cha kunitosha tu mimi basi. Wewe maana yake bado hicho chakula cha kutosha utahitaji fedha. Kwa hiyo hata kama unasema mimi sitaki kuwa tajiri, Kwa sababu aidha ya mafundisho au ya nafsi yako mwenyewe, angalau unahitaji fedha. Kwa hiyo nakupa sababu 10 kibiblia kwa nini unahitaji fedha na unaunganisha vipi na hali yako ya kiroho. Maeneo 8 ambako fedha inajificha. Tunakosea sana formula ya kutafuta pesa. Wengi tunaikimbiza pesa, lakini pesa ina maeneo ambayo imejificha. Ukijua ilikojificha ni rahisi sana kuattract, kuivuta fedha kuja kwako. Kwenye umri wangu huu mdogo nimejifunza mambo mengi sana. Mtakumbuka nimesoma uhasibu, uchumi kidogo kama sehemu ya kozi yangu, nimefanya hayo masomo ya CPA. Nimejifunza mengi kwa habari ya elimu ya duniani na fedha kwa upande huo. Lakini nilishangaa sana ninavyosoma Biblia yangu, karibu yote 90% na labda niseme 100, 90% na ya yale ambayo nimesoma shuleni yako kwenye Biblia kabisa. Misingi yote ambayo tumesoma shuleni, all the principles ziko kwenye Biblia, tena kwa mifano ambayo iko wazi, na sijui kwa nini hatuoni, lakini wazi kabisa, kanuni karibu zote. Kwa hiyo zile ninaziandika kwenye hiki kitabu kukusaidia kwa lugha nyepesi na kwa namna nyepesi ili uweze kujua namna ya kutafuta fedha. Misingi 10 ya kukufanya uwe tajiri nayo imeandikwa humu. Alafu kuna maswali 26 ya kutathmini afya yako ya kiuchumi. Unafanya maswali ya kuona hali yako ya uchumi iko wapi. Vyombo 4 vya kukuwezesha kukuletea utajiri. Na kuna mtu mmoja tajiri wa eneo linaitwa Arimathaya, anaitwa Yusufu. Utakumbuka ndiye aliyekabidhiwa mwili wa Yesu auzike kulingana na utabiri ambayo Isaya alikuwa ameutoa miaka karibu 700 kabla ya Kristo, ya kwamba Yesu, ile sura ya 53 ya kitabu cha Isaya mstari wa 9, ya kwamba Yesu atasulubiwa pamoja na wanyang'anyi na atazikwa pamoja na matajiri, au kwenye makaburi ya matajiri. Isaya alitabiri 53, Isaya sura ya 9, sura 53 mstari wa 9. Na ikatokea mtu mmoja Mathayo anamsema ni tajiri wa Arimathaya akauzika mwili wa Kristo. Kwa hiyo tunajifunza mambo 12 kutoka kwa huyo tajiri mwenzetu. Msema tajiri mwenzetu. Kuna wengine hawasemi, midomo mizito inagoma. Inaanzia rohoni, lazima uanze kuona rohoni ndio ije mwilini. Haleluya. Kwa hiyo sifa 12. Bei yake imechangamka kidogo, ni 25,000, lakini fanya uwekezaji na naamini ukiishi hizi kanuni hautabaki kama ulivyo. Hivi vingine ni shilingi 10,000 kila kimoja. Tuna kitabu kingine Hongera kwa Kuokoka, hiki tunakitoa kama sadaka yetu kwa watu ambao wamempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Wenzangu watakuwa navyo, kama unapata muda pata nakala yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuendelee na somo ambalo tumelianza jana. Utakumbuka nilikwambia somo kubwa, falme zote za dunia zimekwisha kuwa za Bwana wetu na Kristo wake, lakini tunaangalizia sala ya Bwana. Sala ya Bwana kama chombo cha kusaidia kumiliki na kutawala, specifically kiumaalum kabisa tukiangalia Mathayo sura ya 6 mstari wa 13 ambao unasema usitutie majaribuni lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa hiyo tunaangalia utuokoe na yule mwovu. Jana tayari nilikupa sababu 6, labda nilishia 6 nafikiri, ya kwa nini Mungu anahitaji kukuokoa, au anatufundisha ile sala kwamba utuokoe na yule mwovu, na tukaongea mambo kadha wa jana ambayo nilikueleza, hatutakuwa na muda wa kuyarudia. Nataka tupige hatua kidogo. Tuanze leo kuangalia lile eneo la pili ambalo nitaka tuliangalie, na ndio tukaa kwenye semina hii sana, la ule mstari wa 13, utuokoe na yule mwovu. Na jana nikwambia moja ya maswali ambayo tunataka kuyajibu ni kwa nini huyu mwovu yupo, ametoka wapi na nini chanzo chake, nini chanzo chake. Kwa hiyo nataka tuanze kwenda ndani kidogo pale. Nikwambia tunajifunza kuhusu Ibilisi wiki hii. Bwana Yesu asifiwe. Mambo magumu sana. Mwanzoni nilivyokuwa najifunza haya mambo, naandika notes zangu, nikataka kufundisha hili somo mara ya kwanza, mke wangu akanikatalia, akaniambia utavuruga watu, achana nalo. Na kwa kweli nikaacha. Baada ya maombi nikaanza kulifundisha sehemu fulani. Nilipomaliza kulifundisha likaleta vita kubwa kweli kweli, vita kubwa sana, kubwa kweli kweli. Yaani nikwambia kubwa na maanisha kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Vita kubwa kweli ni yule upambani wa shetani wa macho kwa macho. Na baadaye nikagundua ni kwa sababu ya lile somo ambalo nilikuwa nimelifundisha. Kwa hiyo toka hapo nikaliogopa kidogo, nika slow down.
Lakini baadaye Mungu akaniongoza kulifundisha sehemu fulani tena nikalifundisha, na baada ya hapo tena likaibua vita kweli kweli. Lakini sasa nikaipigana kwa maarifa, kwa sababu nilishapigana ile ya kwanza. Kwa hiyo Mungu anaponisemesha kulifundisha hapa, usifikiri ni maamuzi mepesi. Bwana Yesu asifiwe. Ni maamuzi magumu sana, kwa sababu ninajua nitakuwa nimemchokonoa aliko, na kwa hiyo najiandaa kwa mapambano yatakayoibuka baada ya hapa. Si nilikwambia jana, moja ya falsafa ya ulimwengu wa roho, vita. Ikija vita wewe shangilia, ni chakula chako. Kwa hiyo na mimi nilishanoa majeshi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na kushauri pia tunaposoma, ukitaka kulifuatilia hili somo na kuanza kuliishi, na wewe ujipange, kwa sababu vita itaibuka, lakini hiyo ndiyo ambayo tumeitiwa ili tuweze kushinda na kuendelea mbele. Haleluya. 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 Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo tunataka tuone, Mathayo anavyotufundisha wakati wanafunzi wamemuuliza Yesu au tufundishe jinsi ya kusali. Mathayo anasema akawaambia ninyi salini hivi. Luka anasema akawaambia semeni. Kwa hiyo sala ya Bwana lazima isemwe, lazima itamkwe, lazima itajwe kulingana na hayo maandiko. Lakini moja ya kitu anachowafundisha ile mstari wa 13, utuokoe na yule mwovu, utuokoe na yule mwovu. Na swali la kwanza ambalo tungetaka kujiuliza, huyu mwovu ni nani? Huyu mwovu ni nani? Na wote tunajua, singependa kutumia muda mrefu hapo, lakini mwovu ni shetani. Mwovu kulingana na maandiko ni shetani. Na kama mwovu ni shetani, maana yake inajumuisha ufalme wake wote. Ufalme wake wote ni shetani pamoja na ufalme wake wote. Ana majina mengi sana. Mwingine tunamuita Ibilisi, mwingine tunamuita shetani. Anaitwa Mungu wa ulimwengu au Mungu wa dunia, anaitwa mkuu wa ulimwengu, majina mbalimbali. Leviathan yule joka, ana majina mbalimbali ambayo yanaitwa, lakini generally ni shetani pamoja na ule ufalme wake wote ambao wanafanya kazi. Kwa hiyo Mungu akisema au unaposali utuokoe na yule mwovu, maana yake ni shetani pamoja na watendakazi wake na ufalme wake ambao wanao. Waefeso sura ya 6 imetuambia kiufupi structure au mfumo wa serikali ya shetani au wa mfumo wa umiliki wa shetani. Ile sura ya 10 mpaka mstari wa 18 wa Efeso wote ambao tunajua vita vyetu si juu ya damu na nyama, lakini imetaja hierarchy, imetaja viwango, imetaja utendaji na mfumo wa kiutendaji wa ulimwengu au ufalme wa giza. Na utaona juu kabisa ya ule ufalme ni shetani. Shetani ndiye mkuu wa ulimwengu, Biblia imemuita. Na jana sina hakika kama nilisema hapa, lakini nikwambia kuna tofauti kati ya dunia, ulimwengu na nchi. Nchi ni kipande cha ardhi ambacho kina mipaka halali ya kiutawala. Nchi. Dunia ni creation, ni uumbaji. Vyote ambavyo vimeumbwa viko humu na Mungu vinaitwa ni dunia. Ni neno sahihi zaidi la kutumia. Ulimwengu ni mifumo ya kiutawala, mifumo ya kiutawala ya giza ni ulimwengu. Kwa hiyo ulimwengu ni mfumo wa kiutawala wa giza, ni sawa na ufalme wa Mungu upande wetu. Ufalme wa Mungu ni mfumo wa kiutawala ambao unaongozwa na Mungu. Ulimwengu ni mfumo wa kiutawala ambao unaongozwa na mkuu wa ulimwengu ambaye ni shetani, ambaye ni shetani. Na huyu ni mkuu katika ufalme wake. Chini yake, Waefeso ile sura ya 6 hii nafikiri utasoma kwa muda wako sababu ya muda na najua unajua. Chini yake ni falme, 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 au unaweza ukamuita kama Danieli anavyomtambulisha kama mkuu wa anga. Mkuu wa anga yuko chini kwenye ngazi ya kiutawala ya ulimwengu wa giza. Na napenda kutolea mfano wa utawala wa nchi yetu ili kueleweka vizuri ya kwamba baada ya shetani ambaye ni mkuu wa ulimwengu, chini yake kuna wakuu wa nchi. Kwa hiyo falme au wakuu wa anga ni wakuu wa nchi upande wa giza. Kila nchi ina rais wake kwenye ulimwengu wa giza, ina mfalme wake kwenye ulimwengu wa giza, na huyo anaitwa mfalme au mkuu wa anga. Kwa hiyo ni mamlaka iliyo chini ya Ibilisi. Huyu naye ana watendakazi wake ambao ni kama baraza la mawaziri, kama unavyoona nchi yetu inavyofanya kazi. Mkuu wa nchi ana watendakazi wake, ana mabodyguard, ana wapambe, ana baraza la mawaziri ambalo anafanya nalo kazi. Nilishangaa sana unavyoendelea kusoma, utagundua wako mawaziri wengi sana wa Ibilisi. Wengi, wako mawaziri wa ulinzi, wako mawaziri wa maji, wako mawaziri wengi sana. Mtu aliyembeba kwa mfano waziri wa upande wa giza wa ulinzi, Baba mtumishi akiangalia kama una briefcase na password, anaweza kutoa password na akachukua kilichoko ndani ya briefcase. Ni roho. Kwa hiyo na mtu anakuja ndani kwako anaingia bila kufungua mlango, usifikiri mlango haujafunguliwa. Kuna roho ambayo ina mamlaka dhidi ya funguo za nyumba yako, dhidi ya password ya simu yako. Ukiona watumishi wanasema nipe simu, anaangalia anaweka pattern ya password, usifikiri wanaigiza. Kuna mamlaka ambayo iko ya kiulinzi, inaweza kudecode, inaweza kutoa hizo pattern, kuzijua na kuzitoa kabisa ya kiroho katika ulimwengu wa giza. Kwa kuna watendakazi wengi sana. Kuna waziri wa maji wanahusika na mafuriko na machafuko yote ya maji. Ukiona mafuriko yametokea sehemu, ni roho iliyo kamili kabisa wako. Kwa hiyo kuna hivyo vitengo ambavyo viko kwenye mkuu wa nchi, naye ana watendakazi wake ambao wanafanya kazi pamoja na yeye. Kuna roho ambazo zinamiliki siku. Kila siku ina roho ambayo imepewa kuimiliki. Ndio utaona mfumo kwa mfano wa serikali ambao wamejifunza haya mambo, kuna vitu wanavifanya siku fulani tu. Siku fulani tu. Sisemi vyote ni kwa sababu ya giza, lakini pengine wanafanya hawajui, au ukiwauliza kwa nini wanafanya, wana sababu zao za msingi. Ukiangalia kwa mfano labda Mwenge wa Uhuru, labda unaanza kukimbizwa siku fulani tu. Kwa nini hiyo siku? Lazima ujiulize. Budget labda ya nchi inasomwa siku fulani tu labda. Kwa nini hiyo siku? Kwa nini sisomwe siku yoyote? Kwa nini tusubiri Jumanne au Alhamisi kusoma bajeti? Kwa nini sisome Jumatano? Kwa nini sisome Jumatatu? Kwa hiyo unaweza kusema tu ni ratiba ambayo imewekwa, lakini nataka nikwambie katika ulimwengu wa roho hakuna ratiba ya bahati mbaya, haiko. Kwa hiyo kuna siku ambazo ziko na zina wasimamizi wake. Kuna siku ambayo kuna msimamizi wa mahusiano anasababisha mahusiano yavunjike. Utashangaa watu wanagombana siku fulani tu. Pengine hata wao hawajui, lakini wakifuatilia unakuja kukuta ni siku fulani tu ndio wanagombana. Kuna mtu anasimamia au kuna roho ambayo inasimamia. Kwa hiyo kuna wakuu wa anga au wafalme chini ya shetani, nao wana wasaidizi wao. Alafu chini yao kuna wenye mamlaka. Chini yao kuna wenye mamlaka. Wenye mamlaka ni kama wakuu wa mikoa, kama wakuu wa mikoa kwenye structure, mfumo wa kiutawala wa nchi yetu. Na chini yao wako wakuu wa giza ambao ukichukulia mfumo wa nchi yetu wa kiutawala, kila wilaya ina mkuu wa giza, kila wilaya ina mkuu wa giza. Wenye mamlaka ambao wako kwenye mikoa katika ulimwengu wa giza, hawa ni walinzi. Hawa ni walinzi. Wanalinda kusudi la ibilisi kwenye hiyo mipaka, lakini kwenye kila mtu ambaye amekuwa mali ya ibilisi. Kwa hiyo kama unaombea watu, kwa mfano watu hawafunguliwi, moja ya kitu ambacho kinaweza kikafanya watu wasifunguliwe au iwe ngumu sana kufunguliwa ni kama mwenye mamlaka ameshika huyo mtu. Na katika level ya nguvu za giza, hawa wote lazima wana majina. Wakati mwingine unauliza nguvu za giza, we nani? Na hazikujibu. Inawezekana hazina jina, lakini hakuna mwenye mamlaka asiye na jina. Kwenye hiki kiwango wana majina. Kila aliyeko kwenye ulimwengu wa giza ambaye ni roho equivalent kwa kiwango cha mwenye mamlaka ana jina. Na kumtoa kama unaombea ni ngumu sana kama hujajua jina lake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukifuatilia kwa mfano huduma ya ufunguzi ya Yesu Kristo, unagundua mambo kadha wa kadha. Mpaka sasa mimi naona kama mambo 20. Lakini moja ya jambo ambalo naliona, hakupenda sana kusemezana na nguvu za giza. Hakupenda sana kuuliza uliza maswali, lakini mara kadhaa ameuliza maswali. Mara kadhaa. Hakupenda sana kuuliza historia, lakini mara kadhaa ameuliza historia. Wakati wanamuuliza nani amefanya dhambi kati ya huyu na wazazi wake, unaona wanatafuta historia. Lakini angalia, moja ya jambo nafikiri amelifanya mara moja ni kumuuliza wewe ni nani, unaitwa nani? Aliuliza nguvu za giza na akamwambia mimi ni jeshi. Jina, alikuwa anatafuta jina. Angalia yule aliyeulizwa, mwenye mamlaka ambayo falme imekaa ndani yake kwenye nchi ya Wagerasi, mlinzi, anakaa makaburini, anakaa milimani. Cheki wale pepo walivyotolewa, nchi nzima ikataharuki. Wakuu wakamfuata wakamwambia ondoka mipakani mwetu, ni mlinzi. Kwa hiyo sharti ujue jina kama unataka kutoa kirahisi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akitupa ruhusa na muda ukituruhusu, unajua hawa wenye mamlaka wamegawanyika kibiblia katika roho 12. Ziko roho 12 zenye mamlaka ambazo ukizijua eleza kufanya huduma yako ya deliverance, ya kufungua, pengine kuwa nyepesi kidogo, kwa sababu kila mwenye mamlaka chini yake ana jeshi.
Ana watu wengi chini yake. Wagerasi alikuwa na 2000, lakini wanaweza kawa 7. Mariam Magdalena alitolewa 7. Wanaweza kawa wengi. Kwa hiyo unaweza kuwa unahangaika na pepo mmoja mdogo kumtoa na hatoki kwa sababu kuna mwenye mamlaka amemshika. Na au akatoka alafu kashangaa kuna mwingine tena ndani yake akatoka, kuna mwingine. Kwa hiyo ukatoa labda pepo 7 kwa mara moja moja, na ukombozi wa huyo mtu ukawa wa muda mrefu sana. Lakini ungejua mwenye mamlaka aliyeshika wapepo wengine 7 ambaye ndio mwenye nguvu ukampiga, maana yake yeye akitoka wale walioko chini yake wote wametoka. Kwa hiyo ni rahisi mno kuomba kwa maarifa, kwa kujua jina la mwenye mamlaka ambaye ni mlinzi, ili uweze kufanya huduma ya ukombozi kwa urahisi zaidi. Lakini hawa kwenye mamlaka ya giza wako kwenye ngazi ya mkoa, alafu ngazi ya wilaya ni wakuu wa giza. Wakuu wa giza wachawi wanaingia humo, waabudu sanamu ambao ni wachawi, watu ambao wanafanya ibada za sanamu kwa wingi sana, wanaingia kwenye hiyo level. Watu wanaabudu mizimu ni level ya wakuu wa giza, ni level ya wakuu wa giza, na kila wilaya inayo mkuu wake wa giza, inayo mkuu wake wa giza. Majeshi ya pepo wabaya ni kiwango cha chini kabisa cha ngazi ya utendaji wa Ibilisi, ambacho hawa wanafanya kazi kwenye kata, kwenye tarafa, kwenye mitaa, kwenye vitongoji ambavyo unaishi. Kule chini kuna majeshi ya pepo wabaya. Kwa hiyo juu yuko Ibilisi, chini yake yuko mfalme au mwenye mamlaka, mkuu wa anga, chini yake wako wenye mamlaka, ni ngazi ya tatu, chini yake wako wakuu wa giza, na chini yake yako majeshi ya pepo wabaya. Kwa kadri ambavyo unaongezeka kukua kiroho, ndivyo pia ulimwengu wa roho ulivyo, ambao tumesema sasa tutauzungumzia sana. Tunaongelea sana huu wa giza, ili ujue ya kwamba kiwango chako cha kiroho kitaamua ni kiwango gani upambane na hizi nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe. Ukianza kuomba na kujifunza kutembea kwenye haya ambayo nakufundisha, na kama utapata nafasi ya kusikiliza yale masomo ambayo ya semina zetu zilizopita, taratibu utaanza kuona hivi vitu vinafunguka. Taratibu utaanza kuona vinafunguka. Utaanza kuona ulimwengu wa roho ni halisi kuliko unavyofikiri. Nawaambia watu siku zote, ulimwengu wa roho, wa giza na wa nuru, ni rahisi na halisi kuliko unavyofikiri. Tukiongelea kuzimu, wengine wanafikiri ni sehemu mbali sana. It's just a step away. Yaani ni mguu wako mmoja tayari umehama kutoka kwenye ulimwengu wa nuru kwenda ulimwengu wa giza. Uko ulipo. Ndio maana walipomuuliza ufalme tuutegemee lini, wakasema uko ndani yenu. Si utafute, uko ndani yako. Mauti na uzima ziko wapi wapendwa? Biblia inasema kwenye Eti mratibu, mauti na uzima Biblia inasema zimefungwa wapi? Kwenye ulimi. Hapo hapo ulipo. Kwa hiyo nguvu au ulimwengu wa roho uko hapo hapo ulipo. Sifikiri uko mbali sana. Huwa napenda kutoa mifano wakati naanza kujifunza hii kitu wa mambo ambayo kidogo yamenitokea. Mtakumbuka, sikumbuki kama ni hapa au ni wapi, lakini niliwahi kutoa ushuhuda wa ajali. Nilipata ajali na familia, mtumishi, tunaenda nyumbani, tuko familia nzima kwenye gari. Na sehemu fulani kwenye kijiji ambacho ninajua huwa kuna tuta, kuna kona alafu kuna tuta kama mita 200 mbele. Nikawa nimepunguza spidi sana. Naenda mwendo nafikiri, sifikiri kama 40 nilikuwa nimepita. Spidi ndogo kabisa kwa sababu najua mbele kuna tuta na kuna shule ya msingi. Na ni jioni jioni, imeanza kuwa saa 1. Na nilivyoenda nikafika lile eneo, nimepunguza mwendo, natembea, tunaongea mle ndani, na tulivyofika lile eneo lilikuwa na tuta, tuta halikuwepo tena. Kumbe barabara ilikuwa inatengenezwa, limetolewa. Kwa hiyo ile kulikuwa makini ya kwamba kuna tuta na nimepunguza mwendo, sasa kunaondoka. Kwa hiyo nataka nitembee, na ni kama kilomita 35 au 40 kufika mjini nilikokuwa naenda nyumbani Kibondo. Ile nimeanza kuongeza mwendo, nimefika kama spidi 60, nikaona gari imeacha njia. Upande wa pili wa barabara kuna gema lile la barabara, sasa ni barabara ya vumbi. Nikaona gari imepanda imeenda kwenye ile gema. Alafu ninagonga miti mingi sana, mingi sana. Kioo cha mbele cha gari kimevunjika, kimenimwagikia usoni. Side mirror zimevunjika vunjika, matairi yamepata pancha. Purukushani kubwa kwa kama dakika moja. Wenzangu kwenye gari tukiwa na mdogo wangu Happy, mnamjua, mke wangu alikuwepo, wakaanza kupiga kelele, kila mtu kwa jinsi anavyojua.
Mimi nikawa na amani na utulivu ambao sijui ulitoka wapi, lakini moja ya kitu ambacho najua Mungu amenijalia ni kutokupaniki. Sikupaniki kabisa. Nilivyokuwa naona ile nikaanza kucheka. Nikawa nacheka. Mwenye kuita Yesu anaita Yesu, mwenye kukemea anakemea, mwenye damu ya Yesu anaita mimi nacheka. Alafu nikajikuta nimesema maneno ambayo wanayasema siku zote, nikamwambia shetani na mama mkwe wako wewe ni muongo. Hivyo hivyo kwa Kiingereza. Kwa Kiingereza nikamwambia the devil and your mother-in-law you are a liar. Huku nacheka. Nilivyosema hivyo, ghafla ghafla ile gari ikawa kama imesukumwa na watu, imerudishwa barabarani. Tulivyosimama pale barabarani, nikaona gari imesimama, nimeshika breki. Nikashuka kwenye gari, nikawasha tochi ya simu, nikataka kuona kwa sababu nimeona uharibifu mkubwa. Nikataka kuona hii gari imeharibika kiasi gani, tunaweza kuendelea na safari au hatuwezi. Nikatoka nikamulika ile gari, hakuna hata kioo kimoja kimevunjika, hakuna pancha, hakuna chochote ambacho kilikuwa kimetokea. Kwa nikaingia ndani ya gari, nikawasimulia familia, tukamshukuru Mungu, tukaendelea na safari. Mbele yake kidogo kama kilomita 3 au 4, ikatokea vumbi kubwa sana barabarani, kubwa, kana kwamba kuna gari kubwa mbele yangu. Nilivyoona ile vumbi, na nilikuwa na Land Cruiser, alafu sasa ndo nilikuwa nimenunua nunua tu, haina hata mwezi. Kwa hiyo nikaona huyu mtu ana gari kubwa ananivumilia vumbi ya kazi gani? Nataka ni muovertake niondoke. Kwa hiyo nikawasha indicator kama mnavyojua taratibu za udereva, nikakanyaga mafuta. Nilivyoingia katikati ya lile vumbi, roho yangu ikasita, mguu wangu ukaondolewa kwenye accelerator kabisa, kama mtu anautoa mguu. Kwa hiyo nikapunguza mwendo, narudi upande wangu, naendelea kuangalia. Ikatokea kama mara tatu. Baadaye nikamuuliza mke wangu, hii vumbi wewe unaliona? Akaniambia hata mimi nimeona. Akaniambia kama mbele hakuna gari. Akaniambia lakini kutakuwa kuna gari, haiwezekani kuwa kuna vumbi namna hii. Wakati tunaongea ukaja upepo mkubwa ukapita, ukaondoa lile vumbi, hakukuwa na gari. Tulitembea zaidi ya kilomita 30, hakuna gari mbele yetu mpaka tunaingia mjini. Ninachotaka nikwambie, ulimwengu wa giza kama ulivyo ulimwengu wa roho wa nuru ni halisi kuliko unavyofikiri, na unaweza ukahamishwa ndani ya dakika moja ukajikuta umehama umeenda kwenye ulimwengu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka fulani natoka nyumbani likizo, nakuja nimepewa dada wa kazi wa rafiki yangu kuja naye. Tukafika sehemu ya kumchukua yule dada wa kazi, nikampakia kwenye gari. Nimemaliza kupakia mizigo yake kwenye buti nyuma, nikawa nazunguka niingie kwenye gari, kwenye mlango wa dereva. Mke wangu amekaa siti ya pembeni, nyuma nimebeba baadhi ya wadogo zangu, na yule dada wa kazi ameingia kwenye gari. Nilivyokuwa natoka nyuma ya gari kusogelea mlango wa dereva, ndivyo nilivyokuwa naona nguvu zinaisha. Najiona naishiwa nguvu, naona giza. Nikafika kwenye ule mlango wa dereva kwa kulazimisha, nikalala kwenye mlango ulikuwa umefunguliwa, kwa hiyo nikajilaza. Ndicho kitu cha mwisho ninachokumbuka. Baada ya kujilaza pale, nilidondoka chini, hata sikujua kama nimedondoka chini. Kwa hiyo mdogo wangu aliyekuwa nyuma ndo anamwamsha mke wangu, alikuwa amekaa siti ya mbele, na kwamba kaka ameanguka. Kwa hiyo wakazunguka, wanakuja wanakemea wanakemea kwa dakika kadhaa, afu baadaye nikashtuka, nikaamka. Muda wote huo nimeinama kwenye mlango wa gari, nilipoteza fahamu, lakini kimsingi sio kwamba zilipotea, nilihamishwa fahamu. Mimi nilijiona ninaendelea kuendesha gari. Kwa hiyo sipo, lakini mimi niko barabarani kabisa, naendesha gari, nakwepa mashimo, nakwepa nini, niko barabarani, niko. Kwa hiyo walivyoomba pale ile kurudishwa, niliona nimeshika breki kama mtu amelala kwenye ndoto, nimeshika breki, gari imesimama ghafla, ndio nikaamka, nimelala chini. Kwa hiyo haya nayokuambia nilisimuliwa kama mimi ninavyokusimulia. Lakini kwenye mazingira yote mawili, ninachotaka uone ni kwamba tulikuwa tumeondoka kama familia, nilikuwa nimeondoka mimi kama mimi. Baada ya hapo watu wanaweka matanga, unazikwa. Haleluya. Haleluya. Nataka niseme nini? Nataka nikwambie ulimwengu wa roho ni halisi na karibu yako kuliko unavyofikiri. Ukitoka hapa, maisha baada ya hapa yanaendelea upande mwingine. Kama umetenda mema kwenye uzima wa milele, kwenye ulimwengu wa nuru, maisha yanaendelea.
Kama umetenda mabaya au umechukuliwa na nguvu za giza, haufi mpaka muda wako ufike, maisha yanaendelea upande wa giza. Jinsi ambavyo nilijiona naendelea kuendesha gari, nilishahama, nimeenda ulimwengu wa roho. Nimehama. Jinsi ambavyo nilijiona napata ajali, ndivyo ambavyo nimehama, nimeingia ulimwengu mwingine. Ukikubali ya kwamba ni ajali, biashara imeishia hapo. Ukikubali ya kwamba hii ni ajali au ndugu zako wakikubali, biashara imeishia hapo. Ndio maana niliwaambia kule Kijichi, mwaka huu usifanye haraka ya kuzika mtu. Haleluya. Ujiridhishe ya kwamba amekufa kweli kweli. Kama wewe huwezi, tafuta wapendwa, hakikisheni mnamuombea huyo mtu, kama vile hamna akili sawa sawa, kwa sababu inawezekana hajaondoka. Haleluya. Hiyo ameitikia mtu mmoja, tunamsikia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ulimwengu wa giza ni halisi. Na jana nikakwambia tunataka kujifunza ulimwengu wa giza umetoka wapi. Jana nilikwambia kidogo, nitapita hapo haraka, ya kwamba dhana, lazima ujue dhana ya uumbaji na wa nchi na dunia kama ambavyo tuliongea jana. Na unaijuaje? Marko sura ya 10 mstari wa 6 anatuambia ili kutaka kujua jambo lolote lazima uende mwanzo wa hilo jambo. Marko ile sura ya 10 mstari wa 6 ni sawa na Mathayo sura ya 19 mstari wa 3 hadi wa 8, lakini sijajua kwa nini bado nafanya utafiti. Nimekuja kugundua mara nyingi ambazo andiko limeandikwa kwenye wainjili wengine na Marko ameandika ni kama ameandika kwa undani kidogo, sijui kwa nini. Naendelea kufanyia utafiti kwa yale ambayo nimeona. Lakini Marko sura ya 10 mstari wa 6 ni sawa na Mathayo sura ya 19 mstari wa 3 hadi wa 8. Ila mstari wa 6 Marko sura ya 10 anasema, lakini tangu mwanzo ya kuumbwa ulimwengu aliwafanya mume na mke, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye. Nataka uone neno lakini tangu mwanzo. Hawa ndugu walikuwa wanamuuliza Yesu ya kwamba Musa alitoa amri ya kwamba tunaweza tukaacha wake zetu kwa kuwapa talaka, wewe unasemaje? Kwa hiyo akawa anawaambia Musa aliwaruhusu kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu, lakini tangu mwanzo, Mathayo anasema haikuwa hivyo. Marko anasema lakini tangu mwanzo wa kuumbwa ulimwengu haikuwa hivyo. Kwa hiyo walikuwa wanaishi kwenye kanuni ambayo imepotoshwa kwa sababu haikuwa hivyo toka kwenye msingi wa kuumbwa kwa ulimwengu. Maana yake ni nyingine ni kwamba toka kuumbwa msingi wa ulimwengu kuna kanuni na taarifa ambazo zimeachiliwa za kiroho ambazo zinatusaidia kuelewa mambo ambayo yamefuata baada ya sisi kuwa tumeumbwa. Hivyo hivyo ndivyo ilivyo kwenye nguvu za giza. Kwa kama unataka kuelewa zilitoka wapi na mamlaka yako kwa nguvu za giza, lazima urudi mwanzo, uanze kujifunza kuanzia mwanzo. Na jana nilikwambia katika uumbaji dunia iko kwa nyakati tatu: dunia kabla ya Adam, na dunia ambayo tunaishi sasa ambayo Adam alitengenezwa ndani yake, na dunia ambayo itakuweko baada ya dunia hii kuondoka. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa pili itakuwa ni msingi wetu sana ambao unatuonyesha jambo hili. Ukisoma ile Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza, Mwanzo sura ya kwanza ule mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema namna hii. Inatuambia hapo mwanzo, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, alafu ikaweka nukta. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, ikawekwa nukta, sentensi iliyokamilika. Kwa hiyo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Angalia mstari wa pili. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa limetanda juu ya uso wa vilindi vya maji, na roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Nayo nchi ilikuwa ukiwa. Sentensi ya pili baada ya sentensi ya kwanza inayosema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, akaweka nukta. Hiyo imekamilika. Sentensi ya pili inatuibulia kitu kingine, nayo nchi ilikuwa ukiwa. Biblia ya Kiingereza imesema it became. Tafsiri nyingi zimesema it was, it became. Kwa hiyo nchi ilikuwa, ikawa, ikawa, manake ni matokeo ya jambo lililotokea. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alivyoumba nchi aliiumba kamilifu, mstari wa kwanza. Baada ya hapo kuna jambo lilitokea likatupa mstari wa pili ambao unasema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Kuna jambo lilitokea. Ni jambo gani? Tutaendelea kujifunza kwenye hii semina. Lakini nataka uone jambo kubwa hapa ambalo nakwambia ya kwamba Mungu alitengeneza dunia kabla ya Adamu. Ndio hiyo unaiona Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza, na ikaendelea mstari wa pili.
Baada ya hapo mstari wa 3 na kuendelea, anafanya uhuisho wa kile ambacho amekitengeneza na kumtengeneza mwanadamu ndani yake. Kwa hiyo ule uumbaji ambao tunausoma Mwanzo sura ya kwanza mstari ule wa kwanza na kuendelea hadi wa 10 na kitu, baadhi ya mambo yalikuwa ni creation, ni uumbaji, baadhi ya mambo yalikuwa ni uhuisho. Ndio maana Biblia ya Kiingereza imetumia neno let it be, na kuwe. Let ni neno la permission, la ruhusa, kwamba kitu kilikuwepo lakini kuna sababu zilitokea kikazuiwa kuwepo, sasa ninakiruhusu kiwepo. Haleluya. Tunaona shule inavyokuwa ngumu. Kuna baadhi ya mambo yaliyofanyika kwenye uumbaji yalikuwa ni uumbaji mpya, lakini kuna mambo ambayo yalikuwa ni uhuisho wa vitu ambavyo tayari vilikuwepo. Nataka uone mambo mawili. Nataka uone mambo mawili ninavyokuambia ya kwamba dunia ilikuwepo kabla ya Adam. Jambo la kwanza nilikwambia jana, historia tu inatuonyesha ya kwamba hii dunia tunayoishi ni ya juzi, kuna dunia kabla yake. Nilikwambia jana, kwa mfano nchi kama ya Misri iko miaka 6000 kabla ya Kristo, na kutoka Kristo hadi Adam kuna miaka 4000. Kwa hiyo manake nchi kama Misri iko miaka 2000 kabla ya Adam kuwepo. Nchi kama Jordan ina miaka 7000 kabla ya Kristo. Nchi kama Ethiopia, Ethiopia ni nchi moja ambayo imebeba historia sana ya Biblia na watu hatuoni. Iko Afrika, Ethiopia. Angalia historia ya Ethiopia. Ethiopia inasemekana iko miaka 160,000 kabla ya Kristo. Miaka 160,000 Ethiopia. Kwa hiyo ni ushahidi pia kwamba Afrika iko kabla ya Yesu kuwako na kabla ya Adam. Miaka 160,000. Wanasayansi nilikwambia jana wanasema hii dunia ina miaka zaidi ya bilioni 450. Sayansi. Na nimejifunza jambo moja ya kwamba matokeo mengi ya sayansi ni ukweli wa Mungu, mengi sana. Mpaka sasa hivi ukiona wanasema wanasayansi wamegundua, ujue kuna kitu Mungu ameamua kufunua. Mengi sana. Zaidi ya miaka bilioni 450. Na mimi nataka nikuonyeshe kwa maandiko haya ambayo nakwambia. Nini tunachotafuta kujua chanzo, hizi nguvu za giza zilitoka wapi? Kwa sababu tunajua Mungu hakumuumba shetani awe shetani, wala hakuumba majini, wala hakuumba mapepo. Hakuumba. Sasa walitoka wapi? Nani aliumba? Nataka uone mambo mengine mawili zaidi ya kwamba hii dunia ilivyoumbwa ilikuwa ni kamili. Dunia ilivyoumbwa ilikuwa ni kamili. Ndio Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, akaweka full stop. Ni sentensi kamili, imekamilika. Angalia Kumbukumbu la Torati sura ya 32, tupate fikra ya Mungu, fikra ya Mungu kwenye mambo anayoyafanya. Kumbukumbu la Torati sura ya 32 mstari wa 4 inatuambia jinsi Mungu alivyo. Kumbukumbu la Torati, ukiangalia Kumbukumbu la Torati ile sura ya 32 mstari wa 4 inatupa fikra ya Mungu jinsi alivyo. Biblia inasema yeye mwamba, yani Mungu, kazi yake ni kamilifu. 32:4 Kumbukumbu la Torati, yeye mwamba kazi yake ni kamilifu, maana njia zake zote ni haki. Mungu wa uaminifu asiye na uovu, yeye ndiye mwenye haki na adili. Njia za Mungu, kazi za Mungu ni kamilifu. Dunia ni kazi ya Mungu, nchi ni kazi ya Mungu. Kama ni kazi ya Mungu, uwe na uhakika ilikuwa ni kamilifu. Swali, ukiwa utupu wa mstari wa pili ulitoka wapi? Kama ilikuwa ni kamilifu, maana yake haikuwa na dosari, haikuwa na ukiwa, haikuwa na utupu. Biblia ya Kiingereza inasema it was without form, haikuwa na umbo, imeharibika. Na Mungu hawezi kuumba kitu kilichoharibika. Samueli wa pili ile sura ya 22 mstari wa 31 anatuambia hivyo pia. Sio tu kazi za Mungu ni kamilifu, lakini njia zake pia ni kamilifu. 22 Samueli mstari wa 31 ambao ni sawa na Zaburi ya 18 mstari wa 30, ni sawa na Zaburi ya 18 mstari wa 30. Samueli wa pili sura ya 22 mstari wa 31 anasema Mungu njia yake ni kamilifu, ahadi ya Bwana imehakikishwa, yeye ndiye ngao yao wote wanaomkimbilia. Njia zake ni kamilifu, kazi zake ni kamilifu, njia zake pia ni kamilifu. Kwa hiyo kama aliiumba dunia kama kazi ya mikono yake, kama aliumba dunia kama njia ya kumtengeneza mwanadamu kuweko, tuna uhakika na mstari wa kwanza wa Mwanzo sura ya kwanza ya kwamba ni kamilifu, na ndio maana pale kiliwekwa kituo ya kwamba nchi pia iliyoumbwa ilikuwa ni kamilifu, haikuwa na dosari. Mhubiri sura ya 3 mstari wa 11 pia anatuambia hivyo hivyo, Ya kwamba Mungu kila anachokifanya amekuwa kuwa chema kwa wakati wake. Kwa hiyo Mungu yoyote aliyoyaumba ni mema. Ndio maana pia alipomuumba mwanadamu akamfurahia, akaona ya kwamba anapendeza, anafanya vitu ambavyo ni kamilifu, vitu ambavyo ni vizuri kwa njia ambazo ni sahihi. Swali ni kwamba ukiwa wa Mwanzo sura ya kwanza mstari wa pili ulitoka wapi? Unakuja kugundua jambo moja kutokana na ile historia ambayo nimekwambia na tunavyoendelea kuangalia maandiko, ya kwamba kutoka Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka Mwanzo sura ya kwanza mstari wa pili kuna miaka mingi sana hapa katikati ambayo Biblia iko kimya, haituambii. Na kimsingi sio kwamba haituambii, imetuambia kwa jinsi ya uficho. Isaya sura 45 mstari wa 15 ndivyo anavyosema. Huyu Mungu Mwenyezi tabia yake ni kujificha. Yeye ni Mungu ajifichaye. Na Mithali nafikiri 20 kama sikosei, anasema ni utukufu wa mfalme kuvumbua jambo. Kwa hiyo kwenye kanuni mojawapo ya ufalme huu ni siri. Ili uendelee kufanikiwa kwenye ufalme huu wa nuru, unahitaji kuwa mwenye kutafuta siri zilikofichwa, siri zilikofichwa ili uweze kuendelewa. Na hii ni moja ya siri ambayo imefichwa. Kuonyesha jambo jingine, hiyo dunia ambayo iliumbwa mwanzoni kabla ya Adamu ilikuwa ina viumbe. Miti ilikuweko, wanyama walikuweko, ndege walikuweko, miji ilikuweko, lakini watu hawakuweko, mwanadamu hakuweko. Mwanadamu hakuweko. Isaya sura ile, labda nianze na Ayubu. Ayubu sura ya 38 mstari wa 7. Ayubu 38 mstari wa 7, Biblia inasema namna hii: hapo nyota za asubuhi zilipoimba pamoja na wana wote wa asubuhi wa Mungu walipopiga kelele kwa furaha. Kwa hiyo kuna kipindi ambapo nyota za asubuhi ambao tunajua ni malaika, wanasema hawa nyota za asubuhi waliimba kwa furaha, na wana wote wa Mungu walipopiga kelele kwa furaha. Kuna kipindi nyota ziliimba kwa furaha, wana wa Mungu walipiga kelele kwa furaha. Ni kipindi gani? Angalia mistari inayotangulia. Mstari wa kwanza anasema, ndipo Bwana akamjibu Ayubu katika upepo wa kisulisuli na kusema, ni nani huyu atiaye mashauri giza kwa maneno yasiyo na maarifa? Basi jifunge viuno kama mwanaume, maana nitakuuliza neno nawe uniambie. Angalia mstari wa 4. Inasema ni kipindi gani hicho kinazungumziwa? Anamwambia, ulikuwa wapi nilipoiweka misingi ya nchi? Nilipoweka misingi ya nchi, Ayubu, ulikuwa wapi? Mungu anamuuliza. Haya, sema kama ukiwa na ufahamu. Ni nani aliyeamrisha vipimo vyake kama ukijua? Au ni nani aliyenyosha kamba ya juu yake? Misingi yake ilikazwa juu ya kitu gani? Au ni nani aliyeweka jiwe lake la pembeni? Kwa hiyo unajua anaongelea uumbaji. Anamwambia Ayubu, wakati naiumba hii dunia ulikuwa wapi? Kama unafahamu niambie. Alafu ndio unakuja mstari wa 8, anasema alipokuwa anafanya hii kazi ya uumbaji, nyota za asubuhi ziliimba. Haleluya. Nyota za asubuhi ziliimba. Wana wa Mungu walipiga kelele kwa furaha. Wakati anaumba, anaweka misingi ya dunia, uumbaji ulikuweko. Wana wa Mungu walikuweko. Nyota za asubuhi zilikuweko. Haleluya. Haleluya. Kama aliweka msingi, aliuweka juu ya nini? Lazima kuna kitu kilikuweko. Na tunajua Adamu ameumbwa baada ya uumbaji wa dunia. Kwa hiyo ilikuweko dunia kabla ya Adamu. Haleluya. Haleluya. Angalia Yeremia sura ya 4. Yeremia sura ya 4. Somo gumu na wakati mwingine linagoma kuingia akilini kwa wepesi, lakini nakushauri rudia tena kusoma na kusikiliza yale ambayo utakuwa umeandika na maandiko ambayo nakupa yasome taratibu. Tukisema sura kwa mfano ya 38, soma ile sura nzima ya Ayubu, itakupa picha kubwa. Yeremia sura ile ya 4 mstari wa 23 na wa 27. Yeremia sura ya 4 mstari wa 23 na ule mstari wa 27, Biblia hadi wa 27, Biblia inasema namna hii: naliangalia nchi na tazama, angalia, ilikuwa ukiwa. Yeremia anasema nilionyeshwa nchi, nilivyoitazama ilikuwa ukiwa. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 2, nayo nchi ikawa ukiwa. Yeremia aliangalia nchi akaiona ukiwa. Angalia, haina watu, kwa hiyo watu hawakuwepo. Anaendelea kusema naliziangalia mbingu, kwa hiyo mbingu zilikuweko, anaziona. Anasema nazo zilikuwa hazina nuru, nuru haikuweko.
Jua, mwezi, nyota haikuweko, nuru haikuweko. Yeremia anaona, anasema naliangalia milima. Kwa hiyo milima ilikuweko, na tazama ilitetemeka, na milima yote ilisogea huko na huko. Hiki ni maono anayaona. Nikaangalia na tazama, hapakuwa na mtu hata mmoja. Angalia, na ndege wote wa angani wamekwenda zao. Kwa hiyo ndege walikuweko, wakaondoka, wakaenda zao. Nikaangalia na tazama, shamba lililozaa sana limekuwa ukiwa, na miji yake yote ilikuwa imebomoka mbele za Bwana na mbele za hasira yake kali. Maana Bwana asema hivi, nchi yote itakuwa ukiwa, lakini sitaikomesha kabisa. Sasa ni rahisi kusema manabii walikuwa wanaona maono ya baadaye, ukafikiri anaongea jambo la baadaye. Lakini kama unasoma maandiko utagundua haya si mambo ya baadaye. Kwa nini? Kwa sababu kama yangekuwa maono ya baadaye ya mwisho wa dunia, basi Biblia inakinzana. Kwa sababu Biblia inasemaje? Mwisho wa dunia Kristo atakuwa ni mwangaza wa ile nchi, kutakuwa kuna nuru. Hapa anasema akaona nuru haiko. Hii milima na nini, Biblia inasema itatolewa, itaondoka. Huyu aliona imetetemeka na ikasogea sogea, haikuondolewa. Kule mwisho wanadamu watakuweko. Muda wote toka Mungu ameumba mwanadamu, wanadamu watakuweko. Watakaa kwenye viti 12 wale wateule wakitawala na Kristo. Yeremia anasema hakukuwa na mtu hata mmoja. Kwa hiyo haya si maono ya wakati wa mwisho, wala si maono ya wakati aliyokuwa nao. Jibu litabaki moja, ya kwamba ni maono ya wakati uliopita. Sasa Isaya anasema hivyo ili uthibitike ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu, tuambie habari za mambo yaliyopita, mambo yaliyopo na mambo yajayo. Huyo ndio nabii aliyekamilika. Kwa hiyo hapa alikuwa anaonyesha wakati uliopita, akaona nchi ilikuwa ukiwa, na ilivyokuwa ukiwa kuna vitu aliona vinaondoka, haina watu, hakuna mtu hata mmoja, ndege wakaondoka, wanyama wakaondoka, milima ikatikisika, ikasongwa songwa huku na huku. Sura ya kwanza mstari wa pili Mwanzo anasema nayo nchi ikawa ukiwa, ikaharibika sura yake, mfumo wake ukaharibika. Na hiki ndicho Yeremia anachoonyeshwa. Kama milima ilisogea, milima iligeuzwa, ikageuzwa geuzwa, maana sura ya dunia imeharibiwa, nchi ikawa ukiwa. Angalia pamoja na mimi Isaya sura ya 24. Isaya sura ya 24 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Isaya naye anaonyeshwa. Na unajua kwa neno la mashahidi wawili jambo limethibitika. Isaya yeye anasema namna hii, sura ile ya 24. Na usisahau ya kwamba kati ya hawa manabii wawili inawezekana ikawa ni miaka mingi sana imepita hapo katikati. Kwa hiyo sio kitu cha kupanga useme wamepanga. Kila mtu alionyesha kwa jinsi yake. Isaya sura ile ya 24 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Tazama, Bwana ameifanya dunia kuwa tupu. Bwana ameifanya dunia kuwa tupu. Kwa hiyo Mwanzo sura ya kwanza mstari wa pili tunaanza kupata majibu. Yeremia tu aliona dunia ikiwa tupu. Sasa tunaanza kupata majibu ilikuwaje tupu. Isaya anasema Bwana aliifanya kuwa tupu. Haleluya. Bwana aliifanya kuwa tupu dunia. Alafu anasema aifanya ukiwa. Maneno yale yale ya Mwanzo sura ya kwanza mstari wa pili. Angalia, aipindua. Aipindua na kuwatawanya wakao ndani yake. Yeremia anaona milima inasogeleana, inaondolewa mahali pake. Ndivyo alivyoona. Isaya anaona zaidi, anaona milima inapinduliwa. Haleluya. Sura ya nchi ikaharibiwa, ndicho anachokiona. Bwana alifanya hivyo. Kwa nini? Tutapata jibu kwenye semina hii. Na anasema na itakuwa kama ilivyo hali ya watu ndivyo itakavyokuwa hali ya kuhani, kama ilivyo hali ya mtumwa ndivyo itakavyokuwa hali ya bwana wake, kama ilivyo hali ya mjakazi ndivyo itakavyokuwa hali ya bibi yake, kama ilivyo hali yake anunuaye ndivyo itakavyokuwa hali yake auzaye, na kama ilivyo hali yake akopeshaye ndivyo itakavyokuwa hali yake akopaye, kama ilivyo hali yake atoaye faida ndivyo itakavyokuwa hali yake ampaye faida. Mstari wa tatu na ataka huu anasema dunia hii itafanywa tupu kabisa. Kwa hiyo kama kuna utupu ulitokea baada ya Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza, ni kwa sababu ulifanywa na Bwana aliufanya ule utupu. Anasema dunia hii itafanywa utupu kabisa. Alafu angalia, na kuharibiwa kabisa, na kuharibiwa kabisa, maana Bwana amenena neno hilo. Haya si maono ya wakati ujao.
Hayaendani na maandiko ya wakati wa mwisho tunaotarajia. Hayaendani na wakati uliopo. Kwa hiyo ni wazi ni maono ya wakati uliopita. 45 Isaya mstari wa 18. 45 Isaya mstari wa 18. Isaya anatuambia jambo jingine, kusudi la Mungu. Kama Mungu aliipindua dunia, kwa nini Mungu alifanya hivyo? Kwa sababu kusudi la Mungu, Isaya sura 45 mstari wa 18 anasema hivi: maana Bwana aliyeziumba mbingu asema hivi, yeye ni Mungu, ndiye aliyeiumba dunia na kuifanya. Alafu angalia, ndiye aliyeifanya imara. Angalia moja ya kusudi lake, anasema hakuiumba ukiwa, hakuiumba ukiwa, lakini aliiumba ili ikaliwe na watu. Mimi ni Bwana wala hapana mwingine. Mungu hakuiumba dunia ukiwa. Kwa hiyo Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza, dunia haikuwa ukiwa, ilikuwa ni halisi kamilifu, kama kazi ya Mungu ilivyo kamilifu tulivyoona. Mstari wa pili, nayo nchi ikawa ukiwa. Isaya anasema Mungu hakuiumba ili iwe ukiwa, aliiumba ili ikaliwe na watu. Kwa hiyo kama ukiwa ulitokea na Bwana ndiye aliyeufanya, kuna sababu kwa nini ukiwa ulikuja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 46 mstari wa 8. Zaburi ya 46 mstari wa 8, nchi ikaharibiwa ikawa ukiwa. Zaburi 46 mstari wa 8, Biblia inatuambia namna hii. Zaburi ya 46 mstari ule wa 8. Zaburi ya 46 mstari wa 8, Biblia inasema papo hapo tetemeko liliwashika. Tetemeko liliwashika. Na 46, sorry, inasoma 48. 46 Zaburi mstari wa 8 inasema, njoni myatazame matendo ya Bwana, jinsi alivyofanya ukiwa katika nchi. Kwa hiyo Bwana alifanya nchi ukiwa, jinsi alivyofanya ukiwa katika nchi. Bwana ndiye aliyefanya nchi ukiwa. Isaya sura ya 13. Isaya sura ya 13 mstari wa 9. Isaya sura ya 13 mstari wa 9. Dar es Salaam giza linakuja haraka sana. Kule kwetu Kigoma, Maltini anajua saa hizi bado mswano. Watu wa Mbeya wanasema mswano maana yake ni mtumishi? Mambo safi. Kule kwetu saa hizi saa 1 kule Kigoma jua bado tunaonana. Sasa Dar es Salaam muda ushakimbia, tunaanza kuwaza namna ya kufika nyumbani. Okay, kwa Isaya 13 mstari wa 9 hadi ule mstari wa 11. Angalia Biblia inasema hivi. Tutamaliza sasa hivi, tutaendelea kesho. Tazama, siku ya Bwana inakuja, siku kali ya hasira na ghadhabu kuu, ili, angalia, siku ya Bwana inakuja, siku ya kali ya hasira na ghadhabu kuu, ili ifanyeje? Ifanye nchi kuwa ukiwa, ili ifanye nchi kuwa ukiwa na kuwaharibu watu wake wenye dhambi wasikae ndani yake. Kwa hiyo ghadhabu ya Mungu ikija, moja ya kitu, angalia, inasema ili ifanye nchi kuwa ukiwa, ili ifanye nchi kuwa ukiwa, maana nyota za mbinguni, angalia hii nchi ikiwa ukiwa, nini kinatokea? Nataka uone nini kinatokea. Anasema nyota za mbinguni na matangamano havitoi nuru yake. Yeremia aliona ile nchi haina nuru, jua, mwezi, nyota havitoi nuru. Isaya akaona hivyo hivyo, ile sura ya 24 tumesoma. Hii sura ya 13 anasema hivyo hivyo, ukiwa ukitokea, mwezi unaacha kutoa nuru yake, jua linatiwa giza. Kwa hiyo ukiona Kristo Yesu anasema na kuwe na jua, si kwamba halikuweko. Kuna kitu kikitokea likazuiwa kutoa nuru yake. Na kuwe na mwezi utoe mwanga wake, si kwamba haupo, kuna kitu kilizuiwa ya kwamba huo mwezi usionekane wala usitoe mwanga wake. Wanasema umejuaje? Kasome kile kitabu cha Mwanzo. Nafikiri mstari ya kwanza kwanza pale, mstari 3 mstari wa 4, dunia ilikuwa ina nuru. Nuru ilikuwepo. Kazi ya utatu ilivyoanza kufanya kazi, dunia ilikuwa ina nuru, ila haikuwa na mwanga wa jua wala wa mwezi. Mpaka mstari wa 14 nafikiri kule ndio unaona jua na mwezi vinatokea. Lakini toka kazi ya Kristo ilivyoanza, kwa sababu yeye ni nuru, nuru ilikuwepo, ila mwangaza wa jua na mwezi haukuweko.
Ni mianga ilifanywa baadaye. Kimsingi iliruhusiwa kuonekana kwa sababu ilizuiliwa. Zaburi ametuambia hivyo, Yeremia ametuonyesha, Isaya pia anasema. Mstari wa 11 anasema, nami nitaadhibu ulimwengu kwa sababu ya ubaya wake, na wenye dhambi kwa sababu ya hatia yao. Nami nitaikomesha fahari yao wenye kiburi, nami nitaangusha chini majivuno yao walio wakali. Kwa hiyo unaona kuna vitu ambavyo vilikuwepo kwenye nchi ya mwanzo vikazuiwa visifanye kazi yake. Nimalize na wewe kwenye mstari wa Petro wa pili, waraka wa Petro wa pili. Tamaliza na wewe hapo. Mungu atupe neema ya kuendelea kesho. Waraka wa pili wa Petro mtume, ile sura ya 3, waraka wa pili wa Petro sura ya 3 mstari wa 4 hadi mstari wa 7. Waraka wa pili wa Petro sura ya 3 mstari wa 4 hadi wa 7. Biblia inasema hivi. Unaweza ukaanza mstari ule labda wa 3. Anasema, mkijua kwanza neno hili ya kwamba katika siku za mwisho watakuja na dhihaka zao watu wenye kudhihaki, wafuatao tamaa zao wenyewe, na kusema, mstari wa 4, iko wapi ahadi ile ya kuja kwake? Kwa maana tangu hapo baba zetu walipolala vitu vyote, angalia, tangu baba zetu walipolala, na kwa kiasi kikubwa hapa wanakuwa Rifadiki na Ibrahim, mababa wa imani, toka walipolala, anasema vitu vyote, sema vitu vyote, sema vitu vyote vinakaa hali hiyo hiyo tangu mwanzo wa kuumbwa. Kwa hiyo toka mababa walipolala vitu vyote vinakaa hali hiyo hiyo toka vilipoumbwa, maana viliumbwa kabla yao. Mstari wa 5 anasema, maana hufumba macho yao wasione neno hili, kama wengi ambavyo hatuoni. Anasema hawa watu nao wanafumba macho yao wasione neno hili. Na ni maombi yangu ya kwamba macho yako yafunguke katika hii semina katika jina la Yesu. Haleluya. Uanze kuona vile ambavyo unataka uone na uanze kutembea kwenye ushindi. Ule wasiwasi ya kwamba utawapoteza watu usiwepo kwako katika jina la Yesu. Uone vile ambavyo inatakiwa uone, kwa sababu maarifa yanakupa ushindi. Ndivyo Hosea 4 anavyosema, tukiwa na maarifa tuna ushindi. Haleluya. Kwa hiyo usiogope maarifa. Ukiona ni mazito, yaweke akiba, kuna muda yatakufaa. Yatakuondolea uoga wa ibilisi. Anasema nao hawa watu wasione neno hili. Angalia neno gani? Ya kuwa zilikuwako mbingu, zilikuwako mbingu tangu zamani. Hili ndio neno wameficha wasione. Zilikuwako mbingu tangu zamani, na nchi pia nayo ilikuweko tangu zamani. Alafu anasema imefanyizwa. Sikiliza, hiyo nchi, hizo mbingu zilizokuweko zimefanyizwa, yani zimeumbwa kutoka katika maji na ndani ya maji kwa neno la Mungu. Hiyo nchi iliyokuweko, hiyo mbingu iliyokuweko zimefanyizwa kutoka katika maji na ndani ya maji kwa neno la Mungu. Kwa hayo dunia ile ya wakati ule, sikiliza kwa makini, dunia ile ya wakati ule, sio hii. Haleluya. Hii dunia tunayoishi ndio dunia hii ya Biblia. Kwa hiyo anaposema dunia ya wakati ule ni ya kabla ya hii Biblia, kabla ya Adamu. Anasema dunia ya wakati ule. Angalia, jambo la msingi sana anatuambia kujua ilikuwaje ukiwa. Bwana alifanya ukiwa kwa namna gani? Angalia, anasema iligharikishwa na maji ikaangamia. Haleluya. Dunia ya sasa haitagharikishwa na maji. Ikifika mwisho hii dunia haigharikishwi na maji. Baada ya gharika ya Nuhu, Mungu aliweka agano. Akasema sitapiga tena nchi wala wanadamu kwa gharika. Hakuna gharika ya kutuangamiza. Kwa hiyo haiwezi kuwa dunia hii. Dunia tunayoitarajia hiyo ni ya milele, haitaondoshwa. Sasa dunia iliyogharikishwa na maji ni ipi? Dunia iliyogharikishwa na maji ni ipi? Kesho ndo kuonyesha maandiko zaidi. Dunia ya wakati wa Nuhu haikugharikishwa na maji, haikuharibiwa na maji. Gharika ya Nuhu iliharibu viumbe, nchi haikuharibiwa.
Mungu alisema mwanadamu amemuudhi, kwa hiyo akapiga mwanadamu na wanyama, viumbe vyote viliharibiwa, nchi haikuharibiwa. Baada ya gharika ya Nuhu kuisha, vegetation ilibaki pale pale, milima haikupinduliwa, ilibaki kama ilivyo. Ndio maana safina ikaenda ikatuma kwenye milima ya Ararati, ilikuweko kama ilivyo. Maji yalivyopungua, njiwa alirudi na jani bichi. Vegetation ilikuweko. Actually ilikuwa nzuri kuliko ilivyokuwa wakati wa Nuhu. Kwa hiyo kama kuna dunia ambayo milima ilipinduliwa, kama kuna dunia ambayo milima ilisogezwa, kama kuna dunia ambayo haikuwa na umbo, haitamaniki, sio dunia ya Nuhu. Kama sio dunia ya Nuhu, sio hii ya Adamu ambayo tunaishi, sio ya kwetu. Dunia ijayo hayo mambo hayatakuwepo, yenyewe itakunjwa kama karatasi na jeshi lote la mbinguni itaondolewa. Sio dunia ijayo. Swali ni dunia ipi? Ni dunia kabla ya Adamu ilikuweko. Wanasema umejuaje? Angalia huu mstari unasema hivi, hii nchi ya sasa na dunia ya sasa tunayokaa imefanyizwa kutoka katika maji na ndani ya maji. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 2, nchi ikawa ukiwa, giza likatanda juu ya maji, na Roho wa Bwana kwenye vilindi vya maji, na Roho wa Bwana akiwa juu ya nini? Ya uso wa maji. Mungu akaanza kuamuru. Sikiliza, hakusema na nchi ionekane, alisema na pakavu paonekane ili iwe nchi. Kwa hiyo akayaamuru maji yaondoke ili nchi ionekane. Haleluya, haleluya, haleluya. Hakusema naumba nchi kwa sababu ilikuweko. Ilikuwa wapi? Imeharibiwa na imefunikwa na mafuriko na gharika ya maji. Kwa hiyo akasema maji yajitenge, makundi makundi yaitwe bahari, pakavu paonekane, akapaita nchi. It was not creation, it was restoration. Ilikuwa ni uhuisho wa kitu ambacho tayari kiko. Na huu mstari unatuambia hiyo nchi tunayonayo sasa hivi ambayo ndio hiyo tunaizungumza iliumbwa. Ayubu sura 38 nitaendelea nao kesho, kaisome, angalia. Wakati hawa wana wa Mungu wanashangilia, check jambo ambalo lilitokea. Labda nikusomee pale kama kumalizia. Sura ile ya 38 ya Ayubu, ndio maana nikwambia ukitaka kujua uumbaji angalia kitabu cha Ayubu. Shida tu ni kwamba vitu vimefichwa fichwa, lakini ni kizuri kwa kujua uumbaji. Ule mstari wa 8 anaosema ni nani aliyefanya bahari? Angalia mstari wa 8 kitabu cha Ayubu 38, tulishia mstari wa 7. Mstari wa 8 unasema ni nani aliyeamlisha, no, mstari wa 8, au ni nani aliyeifunga bahari kwa milango? Kwa hiyo bahari ilifungwa kwa milango hapo ilipofurika kana kwamba imetoka tumboni. Okay. Kwa hiyo kuna muda mtumishi, bahari ilifurika, ikafurika kama imetoka tumboni. Wakati wa Nuhu ni kweli ilifanyika gharika, lakini maji yalitoka mbinguni, madirisha ya mbinguni yalifunguliwa, nchi ikagharikishwa kwa maji yaliyotoka mbinguni. Haya mafuriko ambayo bahari zilifunguliwa, maji yakatoka kwenye tumbo lake, ni mafuriko ya wapi? Petro wa 2:3 anatuambia ilikuweko gharika, ile dunia iligharikishwa kwa maji. Kwa hiyo bahari ziliachiliwa milango yake zikaikaribisha dunia. Alafu angalia mstari wa 25, mstari wa 25 anasema neno la ajabu pia. Anasema hivi, anasema ni nani aliyepasua mifereji kwa maji ya gharika? Kwa hiyo kuna gharika ambayo ilileta maji, na hii gharika ilivyoleta maji ikapasuliwa mifereji au njia ya umeme wa radi. Angalia, kunyeshea mvua juu ya nchi, cheki, isiyo na watu. Haleluya, haleluya. Pengine hujaona Biblia yako kwa staili hii. Gharika ya Nuhu ilikuwa ina watu, nchi ilikuwa ina watu. Kwa hiyo huwezi kusema hii gharika ni ya Nuhu, kwa sababu ile mvua iliyonyeshewa na madirisha yalivyofunguliwa, milango ya bahari, Biblia inasema ile mvua ilinyeshewa kwenye nchi isiyo na watu. Adamu alikuwa hajaumbwa, binadamu hakuweko. Mvua ilinyesha, bahari ikafunguliwa milango yake, maji yakatoka kama tumboni juu ya jangwa asiyokaa mwanadamu. Sura ile ya 38 mstari wa 26, mstari wa 27 anasema kuishibisha nchi iliyokame na ukiwa na kuyameza majani. Angalia, Sio kuyaua, na kuyameza majani yaliyo mororo. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kuna majani kama tulivyoona nuru ya mwezi, nuru ya jua zilifunikwa zikazuiwa. Kuna majani mororo nayo yalifunikwa. Biblia ndivyo inavyosema. Alafu anasema, je, mvua ina baba au ni nani aliyeyazaa matone ya umande? Angalia mstari wa 29. Wa muhimu sana. Inatuambia nini kilitokea kingine ambacho nitakwambia kesho. Anasema barafu ilitoka katika tumbo la nani? Na sakitu ya mbinguni ni nani aliyeizaa? Mstari wa 30, maji hugandamana kama jiwe na uso wa vilindi huganda kwa baridi. Jambo jingine gumu sana ambalo unaliona hapa ni kwamba ile dunia ya mwanzo, sura ya kwanza mstari wa kwanza mstari wa pili, yani wasema nayo nchi ilikuwa ukiwa, nguvu za giza au giza lilikuwa limekaa kwenye vilindi, uso wa Bwana umekaa juu ya maji. Haya yalikuwa ni maji ambayo yameganda kama barafu. Umeona jinsi ilivyo ngumu. Ndio mstari unavyosema, unasema maji hugandamana kama jiwe na uso wa vilindi huganda kwa baridi. Barafu ilitoka katika tumbo la nani? Na sakitu ya mbinguni ni nani aliyeizaa? Mwisho wa dunia hatutakuwa na mafuriko, hakutakuwa na barafu, haipo. Dunia hii haitaharibiwa hivyo. Ile Yerusalemu mpya, haya mambo hayapo, wala hii haina kazi. Ni wazi tunabaki kwamba ni dunia ambayo iliwahi kuwepo, haya mambo yalitokea, kama Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 4 hadi ule mstari wa 7 inavyotuambia. Kwa hiyo ikaganda. Kwa hiyo watu leo mnatumia freezer kuhifadhi vitu ili visiharibike. It is not a new technology. Mungu alihifadhi viumbe hai wa kipindi hicho kwa barafu. Haleluya. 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 Hakuna jipya. Suleiman alishasema ni marudio ambayo yako vikahifadhiwa, na utakuonyesha mistari. Baadaye akaruhusu yale maji yayeyuke, ndipo akafanya ule uumbaji wa kutenga bahari na nchi kavu. Weka mkono wako wa kulia kichwani, sema katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, akili yangu, fahamu wangu, uelewa wangu uweze kuyabeba haya mambo na yaeleweke ndani yangu katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu, naomba ufahamu wangu utunzwe. Naomba ufahamu wangu utunzwe kwa damu ya Yesu Kristo, lisiwepo hata moja litakalonipita na nisilielewe katika jina la Yesu. Sema kila nililosikia, kila nililosikia na kujifunza na kuelewa, nitaliishi na litafanyika halisi kwangu katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Mungu, tunakushukuru sana kwa ajili ya siku hii ya pili ya semina yetu. Wewe ni Baba mwaminifu. Asante, umetupa neema na wakati mzuri wa kukaa kwa kusifu, kukuabudu na kujifunza. Na tunavyomaliza siku hii ya pili, Mungu ukawe ni uthibitisho ya kwamba uko tayari kutembea na sisi siku ya tatu na siku zijazo. Nguvu zako ziendelee kuwa pamoja na sisi. Isiwe kwa sababu yoyote yoyote ambayo itazuia hata mmoja wetu kuendelea kujifunza na kula kutoka mezani pako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakataa kila roho ya malipizi na ushambulizi wa nguvu za giza kwa mmoja wetu awaye yoyote. Kila kazi ya ibilisi ambayo anaifanya ndani yetu, najua kila tunapojihudhurisha naye anakuja katikati yetu akitafuta mtu ammeze. Hiyo kazi yake ninaifungia nje ya ile eneo, na sisi ambao tuko hapa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tutunzwe na tuhifadhiwe kwa damu yako. Kombozi ambao Mungu umeukusudia wa roho na nafsi zetu uwe ni dhahiri sana, ili jina lako litukuzwe na ufalme wako Mungu upate heshima ile ambayo unastahili. Sante kwa sababu wewe ni Mungu mtakatifu, wewe ni Mungu unayesikia tunayoomba na kutujibu, na tunaamini ya kwamba umeyajibu haya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na kila mtu aseme amen. Mungu akujalie nafasi.